CAG Kichere ameeleza hayo baada ya kukabidhi ripoti hiyo bungeni na kutoa ufafanuzi ni kwa nini amechelewa kuiwasilisha kulingana na sheria inavyotaka baada ya kumkabidhi rais. Ripoti ya CAG ilitua mbele ya meza Rais Samia Suluhu Hassan Machi 28 katika Ikulu ya Chamwino Dodoma, ambapo kisheria alipaswa kuiwasilisha bungeni ndani ya siku 7, lakini amefanya hivyo baada ya siku 14 na hivyo akaanza kuitolea ufafanuzi.
Vikao vya bunge vilianza Jumanne tarehe 2. Kwa hiyo ukihesabu Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa kuna siku 4. Tarehe 8 ni siku pia ya kikao, lakini tarehe 9 bunge liahirishwa mpaka leo. Kwa hiyo tarehe 2, 3, 4, 5, 8 tunapata siku 5. Leo ni siku ya 6 na walikuwa na mpaka kesho siku ya 7. Kwa nini nazihesabu hizi? Kwa sababu katiba inanielekeza kwamba kama ndani ya siku 7 haitapelekwa taarifa hiyo bungeni, basi mimi nitaipeleka kwa spika. Lakini serikali leo tarehe 15 imewasilisha hiyo taarifa bungeni ndani ya muda ambao unatakiwa. Kwa hiyo sina sababu ya kuipeleka kwa spika.
CAG Kichere akatumia fursa hii kuainisha ni kwa nini kumekuwa na kupungua kwa hati chafu kutoka kwenye halmashauri za hapa nchini.
Watu wanatimiza yale matakwa ya kuandaa kwa mujibu wa standard. Mwaka huu ambazo haziridhishi kama nilivyosema hapo juu, yani kwamba mbaya, kushindwa kutoa maoni na yenye mashaka ni 3, zinazoridhisha ni 16, asilimia 84. Kwa hiyo utaona kwamba hati zinazidi kuimarika, uandaaji wa hesabu. Ukizingatia Tanzania ni nchi ambayo inaongoza kwa kusimamia uandaaji wa hesabu hasa katika IPSAS.
Viongozi walioshiriki kwenye tukio hilo ni pamoja na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya Laki Halima Mdee na makamu mwenyekiti wa kamati ya bajeti Omari Kigua.
Unakuta eneo mkurugenzi huyu anaonekana ameharibu, alafu amepelekwa eneo lingine, haitumi ujumbe mzuri. Kwa eneo ambalo sisi kama kamati tutalifanyia kazi ili tushauri bunge na vile vile bunge limshauri rais, kwa sababu rais ni mtu mmoja tu, anategemea watu wengi wamsaidie.
Halmashauri zetu hazikusanyi mapato, mifumo haisomani. Yaani kiasi ambacho kinachopotea kwenye mifumo ni kingi sana. Tukiimarisha mifumo ikasomana, mamlaka mapato huku kwenye Tausi, sijui kwenye halmashauri ikisomana, na uhakika Mheshimiwa Rais ataweza kufanya mambo mengi na serikali itafanya mambo mengi ya miradi.
Kukabidhiwa kwa ripoti hiyo bungeni inamaanisha sasa ni rasmi inapatikana kwa umma. George Mbara, Azam News, Dodoma.